Kutoka next level mpaka another level ndiyo slogan ambayo itatumika kwa wiki hii hapa mpaka kufikia kilele cha Simba Day, ambapo basi kilele hicho kitaenda kutamatika ifikapo Agosti 22. Ndivyo ambavyo wengi wanakuwa wanangojea, na hiyo announcement ilitoka siku ya jana mara baada ya Haji Sunday Manara kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, na ameongea mambo kadha wa kadha, vitu ambavyo watavifanya this week. Na siku hii hapa ya leo wameanza na kitu kimoja cha kuitambulisha logo, ambapo wamebadilisha logo kutoka ile iliyokuwepo enzi hizo mpaka sasa hivi basi wameweza kutambulisha logo mpya, lakini pia jezi ambazo zitatumika msimu wa 2020 2021. Logo ya Simba Sport Club imetoka na imethibitishwa na Simba wenyewe kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter, YouTube, Facebook na kwingineko. Basi logo imeweza kutembea kweli kweli. Tofauti ya logo kama ambavyo tunaona logo ya kwanza Simba alikuwa anaonekana ni mzima kabisa, amesimama na miguu yake, lakini this time kwenye another level hii hapa basi kile kimnyama cha Simba basi ni kinaonyesha ubabe kweli kweli, kama ambavyo Simba wenyewe ni wababe. Lakini jezi pia kama ambavyo unaziona ipo jezi nyekundu, ipo jezi nyeusi, lakini pia jezi nyeupe ambapo zitatumika katika michezo ya nyumbani, lakini pia ugenini. Na pia jezi zimebadilika sio sana, lakini last time kulikuwa kuna draft katika jezi, lakini sasa hivi kuna kama michirizi ya V hivi unaiona katika jezi hizo hapo, na imekuwa na mvuto kweli kweli. Basi kupitia kurasa zao za Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko wameweza kututhibitisha hilo. Basi pia tutaenda kutazama kwamba wadau mbalimbali wameweza kulipokeaje hilo ama wameweza kuipokeaje hiyo logo pamoja na jezi, wameipenda ama Simba wamepuyanga. Wameandika hivi, wameweza kuposti logo yao and then wakaandika maisha ya kibingwa katika muonekano mpya na bora zaidi. Hii ni fahari yetu kama wana Simba. Another, waka hashtag another level, waka hashtag nguvu moja. Hiyo ndiyo Simba Sport Club. Basi tukapata kuona kwamba logo hiyo imepokelewa vipi na wana Simba, lakini pia wasiokuwa wana Simba. Anaitwa Baraka Waya anasema mwaka ingekuwa sehemu moja. Yani mwaka kama kwenye logo inavyoonekana hapo 19 ipo yenyewe, lakini 36 ipo yenyewe. Maoni ya mdau huyu hapo basi yana sadifu kwamba mwaka ungekuwa wenyewe, lakini pia yani mwaka ungekuwa mmoja. Kwa hivyo basi tutapata kushuhudia mengi. Hayo ni maoni ya Baraka. Maoni ya James wanasema kwamba waturudishie ya zamani, nini sasa wamefanya? Ni kwamba hajaipenda yeye. Lakini huyo hapa anasema mbona logo sio tegemeo letu, bora hata ya mwanzo isea. Lakini mwingine anaitwa Lucas anasema mbona hamna neno nguvu moja, amezingua. Lakini mwingine huyu hapa anasema Prince, anaitwa Prince anasema vyura wanachunguza cha kuja kukosoa. Lakini mwingine huyu hapa anasema this is the Simba another level. Mwingine huyu hapa basi anasema nice logo Simba mwenye njaa kali. Lakini huyu hapa anasema mnyama logo kali. Huyu hapa anasema hayo maneno ni hatari. Huyu hapa anasema oyo. Mwingine huyu hapa anasema tuko pamoja. Lakini huyu hapa anasema kwamba ametoa comment ambayo sio, lakini huyu hapa anasema anasubiri chuma kipya. Mwingine huyu hapa anasema hakika imefoka. Hayo ni maoni, wengine wakiikubali, lakini wengine wakiikataa. Vipi kuhusu jezi ambazo zitatumika msimu huu, pia zenyewe zimepokeleaje? Simba Sport Club wameweza kuposti baadhi ya picha zikimuonyesha Morrison akiwa amevalia uzi mpya, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala pia naye akiwa amevalia uzi mpya, wakiwa wamevalia jezi ya home and away. Morrison akiwa amevalia jezi ya home, lakini Tshabalala akiwa amevalia jezi ya away. Basi wakaandika hivi: utambulisho mpya kuelekea safari ya mafanikio kwa msimu mpya, another level, nguvu moja. And then pia wakaziposti jezi kama zilivyo, and then wakaandika hivi: muonekano wa kibingwa kwa msimu wa 2020 2021, Simba another level, nguvu moja. Basi maoni yalikuwa ni yapi? Maoni, jezi zimepokelewa vipi? Ngoja tuangalie kushuhudia kwamba jezi za msimu huu zimeweza kupokelewa vipi. Huyu hapa anaitwa Barnaba anasema kwamba baada ya Baada mubrandi Chama kama ndo mchezaji wenu bora wa ligi kwenye kutambulisha jezi, eti mnamweka Mori, huku ni kumkosea heshima Chama. Yani badala tumepata kuona kwenye picha hapo za kutambulisha jezi wamemweka Morrison pamoja na Shabalala. Kwa hivyo walitaka heshima hiyo basi mwendee Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Lakini huyu hapa anaitwa Helena anasema kwamba mbona kama hazina tofauti na za msimu ulioisha. Anyway, tutavaa tu, hatuna jinsi. Tofauti iliyopo mnatakiwa mchunguze vizuri. Msimu uliopita kulikuwa kuna draft, lakini kwa msimu huu kuna V ndani yake. Lakini huyu hapa anasema kwamba wametuzingua logo baya. Lakini huyu hapa anasema Morrison sasa hivi hata ndevu zimeng'aa, zimeanza kung'aa, Simba raha bana. Lakini huyu hapa anasema piga kelele kwa Simba yake. Huyu hapa anasema da, jezi kali sana hizi. Huyu hapa anasema aya imekaa mahali pake. Lakini huyu hapa anasema this is another level. Huyu anasema pia this is another level, bonge la jezi. Simba baba lao, bonge la jezi kali sana hii. Uzi mkali kinoma. Uzi wa moto da, uzi mtamu balaa, na agiza zangu chapuchapu. Huyu hapa anasema fire fire. Huyu anasema uzi mkali balaa. Huyu hapa anasema kama naona vile timu pinzani. Huyu hapa anasema noma sana. Huyu hapa anasema nguvu moja. Lakini huyu hapa anasema kabisa Simba is another level. Bana, wanaona kama jezi zimekubaliwa tofauti na ambavyo ilivyo kwenye logo, wengine wakikubali, lakini pia wengine wakiweza kukataa. Hiyo hapo ndio logo pamoja na jezi za Simba Sport Club kwa msimu huu hapa wa 2020 2021. Logo itaendelea, lakini jezi zinabadilikaga kila msimu. Kwa msimu huu hapa, kwa upande wangu mimi nikizitazama jezi hizi hapa na za msimu uliopita, basi naweza nikaongeza pale 5% msimu huu kidogo pia wameweza kuboresha na kujitahidi kidogo kwa michoro ambayo ipo. Yani unatakiwa umakini mkubwa sana kuweza kuielewa jezi ya Simba Sport Club. Na wewe mwana Dream Online TV, dropisha comment yako hapo chini uniambie umeipokeaje logo mpya ya Simba, lakini pia umeweza kupokeaje jezi mpya ya msimu wa 2020 21. Tukutane Simba Day, tutatambulishwa pia majembe. Tripu hii hapa, wiki hii hapa, basi kinachoendelea uchangiaji wa damu, kutembelea watu wenye mahitaji maalum, lakini pia siku yenyewe basi pia tutapata kushuhudia pia wachezaji wanaosaini ni wapi, and then kileleni basi wataweza kutambulishwa wachezaji wote ambao watakuwa ni wachezaji halali wa Simba Sport Club. Naitwa Rehema Khamis kutoka ndani ya Dream Online TV, nikusihi tu endelea kwa karibu na sisi.